Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI George Simbachawene amemvua madaraka mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Dodoma Agustino Kalinga kwa kushindwa kusimamia sera ya elimu bila malipo katika manispaa hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za wizara hiyo zilizopo mjini Dodoma, Waziri Simbachawene pia amempa onyo afisa elimu msingi wa manispaa hiyo Skola Kapinga kwa kutokuwa makini na idara yake, huku afisa elimu vifaa na takwimu Josephine Hakimu akitakiwa kusimamishwa kazi kwa kosa la kudharau maelekezo ya kiongozi wake. Mwandishi wetu Edward Kondela ana taarifa kamili.
Siku chache baada ya shule za msingi na sekondari kufunguliwa kwa mwaka mpya wa masomo, Wizara ya Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imekuwa ikifuatilia utekelezaji wa elimu ya bila malipo kwa shule zinazomilikiwa na serikali. Waziri wa TAMISEMI George Simbachawene anagundua baadhi ya viongozi wa manispaa ya Dodoma kushindwa kusimamia agizo hilo kwa kubaini wazazi na walezi kutakiwa kuchangia baadhi ya fedha kinyume na maelekezo ya serikali na kuamua kuchukua hatua.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Dodoma Bwana Agustino Kalinga imebainika kuwa ameshindwa kuwasimamia watumishi walioko chini yake hadi kusababisha kuandikwa kwa barua kwa walimu wakuu wa shule za msingi za manispaa ya Dodoma ambayo inatofautiana na maelekezo ya serikali yaliyomo kwenye mwongozo. Lakini pia ameshindwa pia kusimamia utekelezaji wa maelekezo sahihi ya serikali kuhusu utoaji wa elimu msingi bila malipo. Kwa mamlaka nilionayo basi ninamvua madaraka kuanzia leo tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2016.
Waziri Simbachawene akabainisha taratibu zinazopaswa kufuatwa endapo shule za serikali zitahitaji michango yoyote kutoka kwa wazazi au walezi wa wanafunzi, na kwamba fedha zilizotengwa na serikali kwa ajili ya kugharamia elimu hiyo zitatolewa kwa wakati.
Lakini hata kama ni nguvu za watu za wazazi au za wadau zinataka kutumika, hizo nguvu zinafanya jambo gani? Je, jambo hili halijagharimiwa na serikali? Ndio maana tunasema lazima jambo hili liweze kupitishwa na kukubalika na halmashauri husika kwa maana ya mkurugenzi, na mkurugenzi ataarifu mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa atataarifu sisi TAMISEMI, lakini nimekasimu madaraka haya kwa wakuu wa mikoa kuweza kutoa maamuzi ya kwamba mchango huu ni sawa au sio sawa, na je utaangaliwaje na mambo kama hayo. Na fedha hii tumeipeleka kwa kila mwezi. Kwa hiyo iliyokwenda hii, mwezi unaokuja tunapeleka tena nyingine, mwezi inayokuja tunapeleka nyingine. Kwa hiyo wasije wakatafsiri kwamba hii iliyoenda ndiyo pekee, ndiyo pesa pekee ambayo wanaitumia kwa mwaka mzima.
Kwa mujibu wa Waziri Simbachawene, mwongozo wa elimu ya bila malipo umeelekeza gharama watakazoingia wazazi na walezi kwa wanafunzi huwa ni kununua sare za shule, kugharamia matibabu ya watoto, nauli za shule, chakula, kununua magodoro, shuka na vifaa vya usafi binafsi. Edward Kondela, TBC, Dodoma.